نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama ninavyowajibika kuihusia nafsi yangu mwanzo katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika tafsiri ya sura Al-Kahfi tumeliwacha neno katika aya wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, tukaendelea ila akhiri al-aya. Insha Allahu ta'ala tutege sikio sasa, na baada ya kumsikiliza Shaarawi katika hotuba iliyopita, falsafa aliyotupa katika tamko lile ya liyatasaalu bainahum qala qailun minhum kam labithtum qalu labithna yawman au ba'da yawm. Tulipata falsafa ya Shaarawi katika kujibu kwao yawman au ba'da yawm. Na leo tunaondokea wakadhalika a'tharna alaihim, na kama hivyo basi tuliwagundulisha juu yao Ashabul Kahfi kwa maksudi, tulifanya fanya mpaka wagunduliwe pale. Liko lengo maalum tulitaka, lengo lenyewe liyalamu, ili wapate kujua wao Ashabul Kahfi na walimwengu wengine wapate kujua watakosoma Qur'ani, wajue nini? Anna wa'da Allahi haqq, ya kwamba miadi ya Mwenyezi Mungu yote aliyoahidi ni kweli, ataitekeleza, ataitimiza. La pili, wa anna sa'ata la raiba fiha, na kwamba saa ya kiyama haina shaka kutokea kwake.
Idh yatanazauna bainahum amrahum, kumbuka walipozozana baina yao kuhusu jambo lao, wawafanyie nini iwe ni kumbukumbu ya kukumbukwa milele. Ashabul Kahfi, ushujaa wao, imani yao, itikadi yao. Idh yatanazauna bainahum amrahum, kuna waliosema faqalu ibnu alaihim bunyana, jamani hawa lazima muwajengee jengo la ukumbusho, dunia ije isome habari zao. Si madogo haya, miaka 309 watu hawajaongezeka umri, wako vile vile. Mwenyezi Mungu amezuia sababu za kwenda umri wao. Haya mambo makubwa mno jamani, wacha mchezo. Ibnu alaihim bunyanan, wajengeeni juu yao jengo hawa. Wakati wanayasema hayo, rabbuhum a'lamu bihim, na Mola wao anayajua yote walionayo, anawatazama tu viumbe vyake, wataleta jambo gani pale ili liwe ni faida kwa walimwengu au ni hasara kwa walimwengu. Mara nyingi anapokufa mtu ndio zogo hutokezea la kila aina ya balaa la uzushi, hususan mtu wenyewe akiwa anajulikana sana, hususan mtu wenyewe awe kalifanya jambo katika dunia la kukumbukwa. Mara nyingi hutokezea balaa kubwa kwa waumini, mara nyingi itikadi huharibika ya Kiislamu. Mara utaona kwa huyu asizikwe kwenye makaburi ya Waislamu wengine, bali huyu azikwe pahala pengine, au huyu mazishi yake yawe namna kadhaa, namna ya aina yake, aina yake. Na katika pahala ulipoharibiwa Uislamu sana ni baada ya kufa mtu, katika mambo ya mazishi sana umekoroga Uislamu. Tizama sasa linalotaka kutokezea la hatari na maharibiko kuhusu Ashabul Kahfi, na hili ndio hutokezea wakati mwingi anapokufa mtu maarufu, anapokufa mtu mashuhuri. Rabbuhum a'lamu bihim, Mola wao anayajua walionayo. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, hapo wakasema wale ambao wameshinda katika amri yao, watawala wenye nguvu, wenye uwezo, walisemalo lazima litekelezwe, na atakwenda mbio kila mtu. Ima anaogopa nitafukuzwa kazi, anaogopa nitatiwa adabu, anaogopa hivi, anaogopa. Wakilisema jambo basi naam, sheria hiyo. Kisema mtu mkubwa. Wakasemaje? Alladhina ghalabu ala amrihim, walisema neno kubwa na le hatari, lanattakhidhanna alaihim masjida, tutafanya juu yao msikiti watu hawa, watu wakija waswali juu yao, makaburi yapo hapa na halafu watu waswali hapa. Hii ilikuwa ni hatari. Na wala hapa Sura Al-Kahfi kwa aya hii siyo hoja na dalili ya wazi kwamba hata Qur'an imetoa proof kwamba inafaa kusali kwenye kaburi na kujenga msikiti kwenye kaburi, au kulitia kaburi ndani ya msikiti, au kumzika kaburi mbele ya msikiti, kumzika maiti na kujenga kaburi lake mbele ya msikiti. Hii siyo hoja ya Qur'an. Hii hoja kwa Waislamu siyo kauli ambayo wameisema alladhina ghalabu ala amrihim. Man haula? Unajua nani hao? Hawa ni watu bwana, wana asili ya Uyahudi, wana asili ya Unasara. Huko wanakotoka ndio kitu ambacho kinaabudiwa sana, kutukuza makaburi, kuomba makaburi. Haya ndiyo mambo ambayo walionayo, na kwa hivyo uchafu huu, hata kama alikuwa mfalme ni mwema wakati ule, kishaondoka Dukianus aliokuwa akiua watu kwa ajili ya itikadi ya utatu au kuabudia masanamu, haidhuru, hayupo, lakini wale waliopo pamoja na usalama wao kwa raia zao, bado kulikuwa na uchafu wa kutukuza makaburi na kutukuza watu wema kama mitume yao, kuwafanyia msikiti kwenye makaburi. La kutizamwa na Waislamu ni sheria Muhammadia ndio ya kuitizama. Na hapa sio kila kilichomo kwenye Qur'ani kasema Mwenyezi Mungu. Hapa Mwenyezi Mungu ni msimuliaji tu. Waliosema alladhina ghalabu ala amrihim, huku nyuma rabbuhum a'lamu bihim, Mola wao anawajua vizuri wasemayo, anawatazama tu. Waliosema hapa alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida, hii si kauli ya Mwenyezi Mungu. Hii Mwenyezi Mungu ni msimuliaji. Waliosema wengine Basi hapo wamepakamata watu, Qur'ani imetoa proof. Mtatuambia nini nyinyi? Kila kitu bid'a, kila kitu bid'a. Si hii hapa Qur'ani? Na kwa nini tusimzike mbele ya msikiti mtu kama huyu? Na kwa nini tusimtie kaburi lake ndani ya msikiti mtu kama huyu? Mtatuambia nini nyinyi? Na Qur'ani hivi ndivyo inavyosema. Qur'ani si kila kilichomo ndani ya Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni msimuliaji. Kuna maneno ya Firauni ndani yake Qur'ani. Kuna maneno katamka Nairuz au Namrud bin Kanaani, anamhoji Ibrahim, maneno ya ukafiri. Kuna maneno katamka mtu mpumbavu Zebe katika wakati wa Nabii Yusuf, katika maneno ya kijinga katamka ya kwamba Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki, na wewe mke wangu wewe uliokifanya hichi, taka msamaha kwa dhambi zako hizi, innaki kunti minal khati'ina, wewe umekuwa ni katika wakoseaji. Haijambo kidogo kamwambia hivyo hapo, lakini kuna pahala akaja akasema inna kaida kunna azim, hakika vitimbi vyenu akina mama nyinyi vikubwa. Basi kuna watu wanachukulia kwamba kitimbi cha Ibilisi ni kidogo na cha wanawake ni kikubwa, na Qur'ani imesema hivyo, na kumbe si Qur'ani, bali kuna maneno ya mtu mmoja mpuuzi tu. Tuiangalie sheria ya Muhammadia ilivyokuja na suala la makaburi na msikiti. Sheria inasemaje? Maana hapo pale pakatari sasa hivi hapo. Hapo watu wanakamata hapo. Si hapo tu, kuna maneno kaja kayatamka Tahawi, hatari zaidi. Lakini alhamdulillah wanavyoni wamemrudi mwanavyoni mwenzi wao, na katika waliomrudi vizuri ni almarhum Muhammad Nasruddin Al-Albani, kamrudi vizuri sana. Tahawi kateleza, katamka maneno ya hatari, tutayaona ndani yake insha Allah taala. Sheria ya Muhammad kuhusu makaburi na msikiti, au kuswali kwenye makaburi, hata kama ni moja kaburi, sawa sawa kwenye kaburi hilo au makaburi hayo, ikiwa utayaelekea au kaburi liko nyuma yako, kuiswali swala pale, kuinama, kurukuu, kusujudu haifai. Au kaburi liko kuliani kwako, au kaburi kushotoni kwako, au liko juu au liko chini, sawa sawa. Sheria ya Muhammad iliyokamilika inakataza hayo. Katika Ahkamul Janaiz alichoandika Albani, akipata nafasi mtu akatazame ukurasa nambari 215 pamoja na nambari 216, ameweka mlango Albani pale, uharamu wa binaul masajidi alaiha, kujenga msikiti juu yake makaburi au makaburi kwenye msikiti. Akasema wafihi, na katika jambo hili ahadithun, kuna hadithi nyingi pale kazitaja kama hadithi 7 au 8. Mimi ninukuu hadithi kama tatu tu kutokana na time tulionayo kwenye khutba, tatu zitatosha. Al-awwal, ya kwanza, an Aisha wa Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, kutoka kwa mama Aisha pamoja na Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awe radhi, wamesema wawili hawa. Wakati gani? Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama yuko kwenye kitanda cha kuondoka duniani, anaugua maradhi ambayo hakuinuka tena. Hawa wanaotusimulia walikuwa wamemzunguka katika watu wake, mmoja ni mkewe na mmoja ni ibni ammi yake. Wanatoa ripoti wakati ule, maneno ya mwisho mwisho aliyotamka Nabii Muhammad kabla ya kuondoka duniani, pumzi zake zinatweta kwa mara ya mwisho. Ina maana atakachokitamka hapo Mtume kitazamwe sana wakati huo, maana ndo mwisho mwisho anamaliza uhai. Wanasema Ibn Abbas na Bibi Aisha, lamma nazala bi Rasulillah, wakati alipoteremka mambo mazito kwa Mtume, sakatil mauti, tafiqa, Akawa yatruhu khamisatan, anajitupia kitu kama guo moja zito hivi, lahu lake yeye, ala wajhi, usoni kwake. Unajua uso wa mtu anatoka duniani unakuwa una tahayari, una change, na huwa anaona haya haya kidogo hivi, hapendi kutizamwa. Kama utakuwa na elimu kidogo tu ya mgonjwa wako utaona du, sasa anaelekea pala pabaya. Huwa kama anazungumza na wewe hakutazami tena. Sasa kila wakati anaona haya. Hayo ni kawaida ya mambo. Bwana Mtume alijihisi kwamba safari imewadia, ikawa kila mara ajitupia guo usoni, ajiziba. Fa idha ghtamma biha, anapopata huzuni kwa kuwa guo lile linampa dhiki, sasa joto jingi sana, na halafu kuna dukuduku kifuani, ghafla kimemjia kitu akikumbuka, kashafaha, anaondosha guo lile an wajhihi, kwenye uso wake. Faqala wa huwa kadhalika, basi Mtume akasema, na yuko katika hali ya uso wazi sasa hivi, hakuna kuonana haya sasa hivi, uso wazi, japokuwa ndio sasa hivi atakufa sasa hivi. Mtume akasema la'natullahi ala alyahud, laana ya Mwenyezi Mungu. Nini maana laana? Ni kufukuzwa katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu na radhi zake na rehema zake, hawapati Mayahudi manake. Laana Allahu, laana ya Mwenyezi Mungu ala alyahudi, iko juu ya Mayahudi, wanasara na Manasara. Kwa nini laaniwa hivyo? Naam, kosa kubwa walilofanya, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wamefanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Anasema Ibn Abbas na Bibi Aisha hapa, bwana Mtume anakusudia nini? Yuhadhiru mithla ma sanau, anatahadharisha kabla hajafa yeye watu wasijokafanya kwake jambo hilo. Maana kuna hatari kubwa mtu anapokufa, hasa mtu muhimu. Tazama mtu wenyewe basi, ar-rasulu al-azim khairu khalqillahi, anaogopa wasije katetereka maswahaba wakaanza kufikiria hapa tufanye nini. Tazama Ashabul Kahfi kule, watu wanafikiria tufanye nini. La umuhimu kwa kumbuka hawa ibnu alaihim bunyana, wengine hata jengo tu lote lile kumbusha haiwezekani. Lanattakhidhanna alaihim masjida, lamul qasam, tunaapa kuwa hawa lazima tuwafanyie juu yao msikiti. Msiseme hivi wala hivi, watu hapa hawajaswali bwana na wako mbele yao, maisha yaonekane hawa. Hili kosa kubwa lilikuwa si kwa umma Muhammad tu, mpaka huko kwenye Uyahudi, kwenye Unasara, kosa lilikuwa hilo, na Mtume akaweka laana ya Mwenyezi Mungu juu ya Mayahudi na Manasara. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa An-Nasa'i wa Darimi wa al-Baihaqi wa Ahmad na wengineo wengi. Athani, hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha, vile vile kutoka kwa mama Aisha, Mwenyezi Mungu amradhi, sasa peke yake bila Ibn Abbas. Qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fi maradhihi, katika maradhi yake, alladhi lam yakum minhu, ambayo hakusimama tena kutoka kwenye maradhi hayo bwana Mtume hakuinuka tena kitandani. Alisema nini? Laana Allahu alyahuda wan nasara, la Mwenyezi Mungu amewalaani Mayahudi na Manasara. Ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, wamefanya makaburi ya manabii wao ni misikiti, wakasali kwenye makaburi. Qalat, Bibi Aisha akasema, falaula dhaka, laiti kama si hivyo, uburiza qabruhu, lingeliwekwa wazi wazi kaburi lake Mtume, ghaira, isipokuwa annahu khashiya, kayasema haya kwa kuwa anachelea, an yattakhidha masjidan, an yutakhadha masjidan, litafanywa kuwa ni msikiti, watu wasali kwenye kaburi. Hadithi hii vile vile akhrajahu al-Bukhari wa Abu Awana wa Ahmad na wengine wengi. Athalithu, ya tatu, anha, kutokana na huyo huyo tena Bibi Aisha, ani nabii, kapokea kwa Mtume. Mtume kaomba dua kabla ya kutoka roho, akasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, la taj'al qabri wathanan, usilifanye kaburi langu kuwa ni sanamu au masanamu. Likaabudiwa hapa, watu wakaswali hapa, wakagaragara hapa, wakajisugulia na kuniomba mimi badala ya kuomba Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nasema tena, mara ya mwanzo nimesema laana Allahu alyahuda au qatala Allahu alyahuda, lakini sasa wasije wakasema watu kwamba waliolaaniwa ni Mayahudi, waliolaaniwa ni Manasara. Maana akili ya binadamu hata hapo pia inakuwa ni hoja vile vile. Mtume Mwenyezi Mungu akamtamkisha mengine, akasema laana Allahu qauman. Sasa si Myahudi na Nasara peke yao, Amewalaani Mwenyezi Mungu watu wowote wale ittakhadhu qubur anbiyaihim, waliofanya makaburi ya mitume wao masajida, kwa ni misikiti. Akhrajahu Ahmad, hadithi ya tatu kaitwa Ahmad wa Ibn Sa'd na Ibn Sa'd na wengineo wengi. Hapa atasrihu, kuna mambo ya waziwazi, bi anna illata nahi, kwamba sababu ya katazo la watu kuswali makaburini au kufanya msikiti kwenye kaburi au kutia kaburi kwenye msikiti, illata nahi iko waziwazi, ani salati fil maqbara, kama kwa mfano kuswali makaburini, innama hiya saddu dharia, ni kuzuia uovu mkubwa ambao Mwenyezi Mungu hausamehe. Ala wa hiya adhari'atu ashirki, na uovu wenyewe ni ushirikina. Hivyo ndivyo ilivyo. Wa hadha ahadu qawlai ulama, na hii ndiyo sababu walioitoa katika sababu mbili walizotoa wanavyuoni. Hii ndio kubwa fi dhalika, kuhusu kwa nini pakakatazwa kuswali makaburini au kutia kaburi kwenye msikiti au kujenga msikiti kwenye makaburi. Ovu linalokimbiliwa pale ni dhari'atu shirki, ni uovu wa ushirikina. Lakini walqaulu al-akhar, liko na tamko jingine vile vile, anna al-illata, ya kwamba sababu yenyewe innama hiya najasatu ardhi al-maqbara, ati inasema vile vile kwamba ni unajisi wa ardhi ya makaburini, pana unajisi pale. Sababu hii ndipo atapokuja kuteleza Tahawi sasa, kwa sababu hii ya pili hii. Wahuma qaulani, na hizo ni kauli mbili, fi madhhab al-Hanafia, katika madhhabi ya watu Hanafi wanasema hivyo. Baadhi yao wanasema kwamba ni kuzuia uovu wa ushirikina, na baadhi yao wanasema kwamba ile ardhi makaburini ile inakuwa ni najisi, waliokufa pale maiti pale pana mizoga na hivi na hivi, najisi, ndio maana mpaka kusaliwa. Wa ashara ilaihi Tahawi, na akaashiria kwenye tamko hili Tahawi fi hashiyatihi, katika hashia yake, faqala, akaja akasema Tahawi sasa inda qauli, kwenye tamko watukrahu salatu fil maqbara, na inachukizwa kuswali katika makaburi, liannahu, akatoa sababu Tahawi barabara mpaka hapo, kwa sababu tashabbuhum bilyahudi wan nasara, itakuwa na sisi twajishabihisha na mayahudi na manasara. Kwa nini? Qala sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu mtume kasema laana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'i masajid, kama hadithi za mwanzo tuliposoma zile. Tahawi kaiweka hiyo mpaka hapo, yuko juu ya line. Kisha akasema wasawaun kanat fawqahu, ni sawa sawa kaburi hilo kama makaburi hayo kama itakuwa juu yake mtu au khalfahu au chini yake au tahta au vyovyote itakavyokuwa vile, ikiwa juu yake au chini yake. Ma huwa waqifun alaihi, yeye akawa akasimama juu yake. Lakini sasa alipokuja kuteleza Tahawi ni hapa, akaja akasema wayustathna, yanavushwa katika kuswali kwamba inachukiza kwenye makaburi, yanavushwa, hayamo, yani kuswali hapa haichukizwi. Do, yeye pia anavushwa. Wayustathna maqabiru al-anbiya, makaburi ya manabii. Za mambo hayo. Yeye mwenyewe Tahawi kaiweka hadithi ya mtume kwamba pale panachukizwa kwa sababu ya kujishabisha na Mayahudi, kwani mtume kasema laana Allahu alyahuda ittakhadhu qubur anbiya'i masajid. Kaika hadithi ni proof yake, alafu anakwambia la, lakini panavushwa makaburi ya mitume alayhimusalamu, fala tukrahu salatu fiha, hapachukizi kuswali kwenye makaburi ya mitume. Kwa hivyo hii imekuwa ni mutlaqan, moja kwa moja, kauli hii haina upinzani. Mambushatun, ikiwa imefukuliwa makaburi hayo kwa wazi au la, au hayakufukuliwa, kuswali pale kama pale, mada makaburi ya mitume hapana tatizo. Sharti yenyewe ni kwamba baada an la yakuna alqabru, lisiwe tu hilo kaburi fi jihati alqibla, upande wa kibla. Kwa nini ukasema hivyo Tahawi? Anasema liannahum ahyaun, kwa sababu manabii wako hai fi kuburihim, kwenye makaburi yao. Kwa hivyo kuja mtu mwingine juu akaswali huko, hapana matatizo, makaburi mitume wako hai pale. Na ina maana ya kwamba ile kusema kwamba ardhi ya makaburi ni najisi, wamechukulia ya kwamba mitume madhali wako hai haiwezi kuwa najisi, pale unaweza kuswali pale. Hii ni kauli ya hatari, kwa sababu watu wanaweza kumtaja mtu akamwegemea. Watu wana hatari, mara atakwambia mwenyewe Bin Baz kasema hivi, mwenyewe Bin Taymiyyah kasema hivi.
Watu ahli sunna wal jamaa hawatazami mtu bidhati fulani kasema kwamba wao watamfuata hata ikiwa kasema nini, la, wanatazama amesema kitu gani na amekiegemeza kwenye hoja gani. Tuje tutazame baada jalasati alistiraha namna gani Albani anavyomjibu Tahawi kwa maneno haya. Waqala azza min qailin alim wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Waqala aidan fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق، ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.
عز جنده وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، قال Muhammad Nasiruddin Al-Albani katika kumjibu huyu anasema wa hadha al-istithna'u, uvushaji huu aliovusha Tahawi kwa kusema isipokuwa makaburi ya mitume hapachukizi kuswali pale. Uvushaji huu ni batilun, ni wa batil, tena dhahirul butlani, batili yake iko waziwazi, haikujificha. Kaifa, vipi italetwa kitu kama kile? Wa huwa yunaqidhu alillata, na ilhali uvushaji huu unagongana na ile sababu allati dhakaraha, ambayo kaitaja yeye mwenyewe Tahawi. Sababu yake ni kujishabihisha na manasara na Mayahudi. Walhadithu alladhi, na hata hadithi ambayo yeye mwenyewe Tahawi istadalla bihi, ameitolea dalili alaiha, juu yake. Wa kaifa yasihu, na vipi tasihi mithli hadha alistithna, mfano wa istithna kama hii. Wal ahadithu, na hadithi mustafidatun, zinamiminika kwa wingi, fi laani ahli alkitabi, katika kuonyesha laana ya ahli kitabi, liitikhadhi quburi anbiyaihim masajid, ya kuyafanya makaburi ya mitume yao kuwa ni pala pa kusalia, yani misikiti. Thumma, kisha saha, imesihi anna nabiyya, ya kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam nahana an dhalik, ametukataza hilo. Fanahyu munsabun ala ittikhadhi qubur al-anbiya'i, basi katazo la mtume linamiminika moja kwa moja juu ya kuyafanya hata makaburi ya mitume nayo vile vile mubasharatan, moja kwa moja. Sio kuwa mitume haina neno, madhali wao wako hai katika makaburi yao, basi kusali pale hapachukizwi. Wa ghairuhum, tena waliokuwa si mitume, yalhaqu bihim, moja kwa moja hukumu hii inawakuta nao vile vile. Wasije wakasema watu lakini huyu walii, lakini huyu nani, lakini huyu nani, lakini huyu ni jundani. Jundani mtu mwingine kabisa, sio kama watu wa kawaida. Ndio maana tunakuja hapa tunasali. Wasije wakasema watu alhabibu huyu sio kama watu wengine, huyu tunaingia kwanza kusali kwanza kabla kuingia msikiti wa Jumaa Malindi, wanaingia kwanza kaburini kule kusali rakaa mbili kwenye kaburi. Fakaifa yuqalu, vipi itaweza kutiwa akilini istithnauhum, kuvushwa kwao mitume kwamba hawamo. Walhaqu, Na jambo la haki la kusema anna mithla hadha alistisna, mfano wa kuvusha huku alikovusha Tahawi, inama yatamasha, inakwenda sambamba maa alqauli thani, pamoja na ile kauli ya pili, anna alillata, kwamba sababu ya kuchukizwa kusaliwa makaburini annajasatu, ni ule unajisi wa ardhi ya makaburi, na kwamba wakuburu lambiyai, makaburi ya mitume, bila shaka tahiratun, bila shaka itakuwa yako safi, liannahu, kwa sababu kama qala alayhi salatu wassalam, kama mwenyewe bwana mtume alivyosema. Naam, anaikubali Albani kauli hiyo, ndiyo barabara. Mtume kasema, na ni kweli. Mtume kasemaje? Kasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, harama ala al-ardhi, ameharamisha juu ya ardhi, an taakula ajsada al-anbiyai, kula miili ya manabii. Anakubali hiyo, anasema walakinna hadhihi al-illa, lakini hii sababu batilatun, alotoa Tahawi ni batil. Mtume katika sakratil mauti ametaja manabii katika hadithi zote, ittakhadhu qubura man qubura anbiyaihim, makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Vipi utakrosi uje useme kwamba isipokuwa makaburi ya mitume tu? Bwana, kuabudia makaburi kuna maradhi makubwa sana we, maradhi ya mabaya kabisa. Na ndiyo maana mtume akaweka sheria lisijengewe, lisiinuliwe zaidi ya shubiri kutoka chini kwenye ardhi pale, iweko alama tu ya kaburi tu, ili watu wapate kuwaidhika, ili watu wayatembelee, ili watu waone fulani kalala hapa, fulani kalala hapa, angalia, ili watu wapate kuwaidhika, ili watu wayatembelee, ili watu waone fulani kalala hapa, fulani kalala hapa, angalau kidogo uje mshtuko, maana siku moja atalala hapa. Yakifutika kabisa kabisa itakuwa hatari vile vile, sheti watu wayaone. Na ndiyo maana kujengewa makosa, sijui kuvikwa majuba makosa, kwa sababu kuna athari mbaya sana inakuja baadaye. Na mengine yanatisha makaburi bwana, huwekwa na joho lake alikuwa kilivaa pale likatandazwa juu, na huku limevikwa juba la kijani na kilemba chake kinawekwa sawa ya kichwani pale. Wewe ukiingia utaona du, hapa kweli leo hapa mtu akitaka haja yake hapa kaondoka nayo tu basi. Na aghlabu utakuta wenye kuabudia makaburi, wenye kuomba kwenye makaburi, khushui wanaoiweka pale hawaiweki kwenye sala mbele ya Mwenyezi Mungu. Pale ni kuondoa njiani tu, ni kwenda miayo tu, na macho juu, pembeni, kulia, kushoto. Lakini akiweko pale hafanyi mchezo, tetemeka, yuko mbele ya pala pengine kabisa, na anasema tu simameni waungwana, simameni, tuko taabani sisi huku jamani. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu, hao wanaoomba wenyewe wanatafuta kwa Mola wao njia ya kumfikia kwa salama. Yupi kati yao apate kurba na Mwenyezi Mungu zaidi? Wayarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba, wenyewe hawana habari. Wala yashuruna wama yashuruna ayyana yub'athun, wala hawajui hata lini watafufuliwa. Sikwambii kama kuna mtu yuko nyuma juu anataka haja zake anaomba, wao wenyewe watakuombewa na sio kuomba. Anasema Albani, walakin hadhihi alillata batila, illa loitaja Tahawi ni batil. Wama buniya ala batilin, na chochote kilichojengewa juu ya batil fahuwa batilun, kitakuwa ni batil vile vile, kimejengewa juu ya batil. Hapana kuyumba yumba watu hapa, kile kitu ni makosa makosa. Hakuna makaburi ya mitume, hakuna makaburi ya nani. Athari yake inaonekana mpaka leo Madina. Kuna baadhi ya madhehebu ya watu wanataka lazima wapate pale, wapiganie, wakifika hawaondoki, afe pale pale mtu. Kama kaburi liko ndani limezingiwa, basi mpaka hicho kiambaza kilichozingiwa wanataka wajisugulie uso, wagaregare, hakadha. Hii ndio athari ya makaburi ilivyo. Pale pahala ilikuwa rabbuhum a'lamu bihim, Mola wao akiwajua watakufanya nini wale watu waliosema habari ya misikiti, sio Mwenyezi Mungu. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, wamesema wale ambao wameshinda katika jambo lao, wamesema lanattakhidhanna alaihim masjida. Pale ndipo walipopotea. Albani anasema waqad fassaltu alqawla, mimi nimelichambua neno hili fi khata'i Tahawi, katika kosa alolifanya Tahawi hapa,
Nimelichambua wa tanaqudhihi, na kutengua kwake hadithi yake mwenyewe aloitaja pale, na fil istithnai, katika kuvusha kwake makaburi ya mitume hayamo, almadhkur fi kitabi, nimeeleza sana kwenye kitabu changu, kama atakipata mtu atafaidi humo niloeleza. Kitabu gani hicho? Athamaru lmustatabu fi fiqhi sunnati wal kitabi. Amekipa jina kitabu hicho akasema ukikipata kinunue, Athamaru lmustatabu, tunda hilo lipendezalo, fi fiqhi sunna, katika fiqhi ya mwendo mtume, wal kitabi, na Qur'ani. Hicho anasema Albani, nimemjibu sana humo, kitabu kizima, kurasa nyingi nimeelezea uovu huo. Insha Allahu taala tutakapokuja katika hutuba ijayo tondokea katika aya sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaibi wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil fala tumari fihim illa mira'an dhahira wala tastafti fihim minhum ahada. Hiyo aya ambayo tutakuja inshallah kuondokea hapo, na nataraji natumai watu wanafuatilia na wanahifadhi, kwani hatuendi aya nyingi kila siku kidogo kidogo. Ikimalizika sura, fahamu kwamba na wewe unakufa nayo hiyo. Utaona kaburini itafanya kazi gani Qur'ani uliokufa nayo duniani. Umeihifadhi, unajua maana yake na unaitumia. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وبلغنا مما يرضيك آمالنا. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم ما قضيت لنا من الأمور، اللهم ما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم pamoja na dua zote tuliomba, kuna mwenzetu amepatwa na maradhi ya baridi ghafla, ni mwenye kusali katika msikiti huu na mwenye kudurusi katika msikiti huu toka tangu na tangu miaka 78 huko, wakati unasomesha hapa tafsiri ya Qur'ani, almarhum Saidi Tumba.
Yeye ni mwenzetu Bwana Ali Salim, anafanya kazi katika wizara ya umeme, idara ya umeme. Ghafla amepatwa na maradhi ya baridi. Kwa wale wanaomjua, kulikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Bi Mastura. Mastura huyu aliwahi kuwa waziri zamani, basi baba yake ndo Bwana Ali Salim. Ni mwenzetu sana hapa msikitini. Kapatwa na maradhi ya baridi juzi ghafla, na kapoteza mkono wa kushoto na mguu wa kushoto kwa sasa hivi, lakini kauli yake iko nzuri na vile vile akili yake iko timamu, iko tamaa kubwa kwamba atainuka. Tunamomba Mwenyezi Mungu amuinue kwa haraka sana, aje pamoja na sisi ashiriki katika sala na darsa, birahmatika ya arhamar rahimin, na pamoja na wengine wengi walioleta maombi yao kuhusu kuombewa dua kwa sababu ya wagonjwa wao, pamoja na mwanamke aitwaye Muthanna, imenijia barua ya ujumbe aliyekataziwa maskati, naye pia namchanganya katika dua hii. Mwenyezi Mungu ajalie operesheni yake ipone haraka. Allahumma ya Allah ya Hannanu ya Mannanu, Allahumma rabban nasi anta mudhhibil ba'si, ya Rabbi adhhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauka nas'aluka allahumma shifaan la yughadiru saqaman birahmatika ya arhamar rahimin. فنسألك اللهم بأنك أنت الله الواحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فنسألك اللهم بأسمائك الحسنى كلها وباسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. يا ربي يا الله يا منان اشف مرضانا يا ربي وارحم موتانا وبلغنا مما يرضيك آمالنا. Pamoja na dua hii vile vile kuna mzee wetu mmoja mwenzetu hapa hivi sasa anahangaishwa na maradhi ya wasiwasi baada ya kupoteza wanawe wawili ghafla. Sasa akikaa peke yake analia tu, mambo yake yanaharibika. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kabla sikuteremka kwenye membari hii saa hizi, ya Rabbi, tunakuomba yote yajalie yamepita kwenye saa al-ijaba, yaondoshe matatizo yetu yote ambayo unayajua zaidi. Tutengenezee dini yetu, dunia yetu na akhira yetu Mwenyezi Mungu, na wewe ndo mwenye kujua zaidi kuliko sisi waombaji. Allahumma ya Allahu ya Hannanu ya Mannanu birahmatika nastaghithu wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.